Nini unachokihitaji kwenye haya maisha Mungu anajua.
What you need in this life, God knows.
Kama katikati yenu hakuna anayeweza mtoto wake akamuomba samaki akampa nyoka,
In the same way that among you no one can give a snake to a child asking for bread fish, or he asks for bread, he gives a stone.
akamuomba mkate akampa jiwe. Anasema, je, ninyi mlio waovu kama mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, sembuse baba yenu wa mbinguni.
And Jesus says, if you who are wicked can offer good gifts to your children, what about your Father in heaven?
Je, baba yenu wa mbinguni hataweza kuwapa ninyi vipawa vyema enyi wenye imani haba?
What about your Father in heaven? Can't he give you more than this, you of little faith?
Kwa hiyo Mungu anajua nini unachokitaka.
So God knows exactly what you need.
Anajua unahitaji kuwa na nyumba yako.
He knows that you need to have your own house.
Anajua unahitaji kuoa au kuolewa.
He knows you need to marry or to get married.
Anajua unahitaji biashara.
He knows you need to have business.
Anajua unahitaji watoto.
He knows you need children.
Sio maombi mapya kwa Mungu, yeye ndo amekuumba, ndo anajua.
And not the prayers, but God who created you know about that.
Na anajua siku akikupa utakavyojisikia vizuri.
He knows the way the day he gives to you, you feel happy.
Anajua.
He knows.
Anajua kabisa.
God knows.
Anajua kabisa.
God knows completely.
Lakini wengi wao nyakati hizo zimefungwa,
But to many people, these times are tight.
wala hazijawajilia
And the times have not come to them.
kwa sababu ya shida ya kimahusiano.
Because
Unaweza ukawa na mahusiano na mchungaji,
you can have a good relationship with your pastor, but not having good relationship with God.
lakini hauna mahusiano na Mungu. Unaweza ukawa na mahusiano na kanisa hili,
You can have a relationship with the church, but not having relationship with God.
lakini usiwe na mahusiano na Mungu. Unaweza ukawa na mahusiano na watumishi wako,
You can have a relationship with all the ministers, but not having relationship with God.
lakini usiwe na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kushinda na kufungua wakati wa kuburudika kwako,
So, if you want to overcome and open the seasons of refreshing,
eneo la kwanza la muhimu na la lazima ulizingatie
the first area which is important and you must take care of is the area of relationship.
ni eneo la mahusiano.